Ni mkutano wa wabunge wa muungano wa Azimio ambao ulitumika kusisitiza maandamano ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa yataendelea, kwani hamna yeyote anayepaswa kukiuka katiba.
And no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution. No person, no authority, no agency. Not William Ruto, not Kithure Kindiki, not Ndiritu Gachagua. Gachagua who?
Wanakashifu mkutano wa Kenya Kwanza wa wajumbe uliofanyika Ikulu unaodaiwa kuwataka wabunge na magavana kufanya lolote lile kuzuia maandamano kwenye kaunti tofauti nchini.
For the first time, we are seeing leaders coming out openly to declare war against the people. Because that's exactly what happened in State House on Saturday morning.
We are not the enemy. We are not the ones who have added taxation on fuel. All these members of parliament here voted against that bill. You cannot come and fight your fellow hustlers in the streets.
All the same, we welcome Kenya Kwanza MPs to protest. If they come with violence and murder, Kenya Kwanza supporters will be among the victims.
Wanashutumu vikali vitisho vilivyoelekezwa kwa viongozi wa muungano, hasa kinara wa Azimio Raila Odinga.
We take great exceptions to the continued threats to life of our leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, as propagated by senior leaders of the Kenya Kwanza regime. There will be a price to pay for those threats.
Kulingana nao, demokrasia nchini imedidimia kwa kiasi kikubwa tangu serikali ya Kenya Kwanza kutoa mamlaka.
By the time you hear a professor of law like Kindiki saying he no longer wants to hear English or Swahili or constitutional concepts, it means we have won the argument.
Azimio wanadai kuwa serikali ya Kenya Kwanza haina uhalisia wa shida yanayowakumba Wakenya na wanapoteza muda kwa masuala ambayo hayawasaidii Wakenya.
In their view, the cost of living is not so high as to warrant protests. That is how a regime that has abandoned people's agenda thinks.
Muungano huu umedai kuwa mfumo wa dijitali wa kukusanya saini ya zaidi milioni 10 umezidi kuvamiwa na kwa sasa mtandao wa tumechoka.com hauko hewani.
They are crying and saying, oh, this signature thing is going nowhere. But they are actively sabotaging the collection of signatures. We have had over 1,000 attacks on our website that is being used for collection of signatures. They have even cloned the website to try and confuse our supporters. But we are saying Kenyans want to eat, and they want to eat today. It doesn't matter how long you cover your ears. Tutapiga hiyo masikio kofi mpaka ifunguke.
Maandamano yao wanasisitiza sio ya Wakenya kupigana, bali Wakenya kupigania haki zao, wakitaka wasikizwe. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki hiyo jana aliashiria kuwa Azimio bado haijapeana notisi ya kufanya maandamano na hivyo basi hawataruhusiwa kufanya maandamano. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.